Mzazi na naamani pia ulikuwa unaumia kwa namna moja ama nyingine, kile ambacho pia alikuwa anakifanya Faiza Ally, kumhusisha mpaka mtoto anamrekodi, anapost kwenye mitandao ya kijamii. Take yako ikoje kama baba?
Kwanza niwaambie kitu kimoja, mtoto anauma. Nyinyi sijajua kama wote mmebahatika kuzaa, huwa mtoto anauma, na kila mzazi anapenda kuwa proud na mtoto wake. Mtoto anapofanikiwa, mzazi anapenda kuwa proud kwa mtoto wake alivyofanikiwa. Alivyofanikiwa kwa namna mbili, amefanikiwa nimemkuza mtoto wangu, lakini anafanikiwa yupo kwenye platform nzuri. Faiza ana haki zote za kupambana na mtoto wake, kwa sababu mtoto wake amepata picha kali na rais. Alikuwa anatamani yeye ndio awe wa kwanza kuiposti picha ya mtoto wake na rais. Ana haki zote. Mama hakupaswa, angeweza kuonyesha mapenzi before siku ya ile. Kwa hiyo alikuwa na haki. Sema tu Faiza amekosea kumuingiza mtoto kwenye mvutano. Ilipasa ile vita apambane yeye, asimuingize mtoto kwa sababu video zinaishi. Kesho kesho kutwa anaweza akatangulia mbele ya haki, simuombei. Yule mama anaweza akamleza yule mtoto. Sasa imagine yule mama akikutana na ile video atamchukuliaje mtoto? Ana haki kudai haki ya mtoto wake, hasa apostiwe wapi. Ana haki hiyo kwa sababu mimi ni mzazi, tena mzazi wa mtoto wa kike. Lakini alikosea kumtanguliza mtoto kuingia kwenye content ya malumbano na watu wakubwa. Mtoto, kwa sababu mimi kwa dini yangu ya Kiislamu inasema mtoto hata kama mzazi akikosea hupaswi kuinua mdomo. Usiseme hata fiu, hauruhusiwi. Kwa sababu tayari yule mwanamke ambaye ni mama yake mdogo ni mama yake tayari. Hupaswi kumwambia mama shusha kitu fulani. We ni nani? Kwa niombe tu asimshirikishe mtoto kwenye matukio makubwa, lakini ana haki ya kudai haki ya mtoto wake kupostiwa wapi.
Ukimya wa Sugu na maana gani?
Mwanaume anatakiwa kuwa na subira. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kusubiri. Anatakiwa awe na subira, amtungulize Mwenyezi Mungu kwenye hili. Ukikurupuka umeharibu ndoa, umeharibu maisha. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kusubiri.
MWIJAKU unafanya kazi na.